Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ddini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, amma ba'du. Watukufu wa Islam na wale wote ambao wanafuatana na darasa letu hili leo hii, insha Allah tutazungumziana kuhusiana na upole kwa mwalimu dhidi ya wale anaowaongoza. Upole kwa mwalimu dhidi ya wale anaowaongoza. Miongoni mwa mambo muhimu ambayo yamekosekana kwenye zama hizi, isipokuwa kwa nadira tu, ni walimu baadhi yao kutokuwa na busara, kutokuwa na maarifa, kutokuwa na hikma kwa wale wanaowaongoza, hasa pale waonekanapo wamefanya makosa mbele ya mwalimu. Hadithi tutakayoisoma muda huu itahusiana na upole juu ya mwalimu kwa yule anayemwongoza, au pia tunaweza tukasema kwamba upole kwa kiongozi dhidi ya yule anayemwongoza. Hadithi tulionayo hapa, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abu Huraira amiradhi Mwenyezi Mungu kasema, bala arabiyun, alikojoa mwarabu mmoja wa shamba, fil masjidi, katika msikiti. Bala arabiyun, alikojoa mwarabu mmoja wa shamba fil masjidi, katika msikiti wa Mtume. Na tunaposema arabiyu tunakusudia ni mwarabu yule aliyekuwa sio wa mjini, yani ni mwarabu wa majangwani, kwamba kwa pale mjini ni mgeni, na kama inavyojulikana kwamba mtu wa shamba hawi sawa na mtu wa mjini kwa mambo mengi, kwa lugha, kwa vitendo, kwa ustaarabu na kadhalika. Sasa Abu Huraira anasema bala arabiyun, alikojoa mwarabu mmoja wa shamba, fil masjidi, ndani ya msikiti wa Mtume. Faqama nnasu ilaihi, wakasimama watu kwake yeye, liyakau fihi, ili wampige. Ujinga gani huu? Mtu mzima hajui kwamba tendo hili ni baya, anafika kukojoa mbele za watu ndani ya msikiti wa Mtume, Mtume mwenyewe yumo. Ujinga gani huu? Kwa hiyo faqama nnasu ilaihi, wakamsimamia watu yeye, liyakau fihi, ili wampige. Na watu hawa ni maswahaba, wamesimama ili wampige, wamtie adabu. Ujinga wa aina gani? Mshamba mkubwa.
Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dauhu, mwacheni, dauhu, mwacheni, mwacheni akojoe. Wa ariku ala baulihi, na mumwagie juu ya mkojo wake, sajlan min ma'in, doo la maji. Kaambia haya, mwacheni, katafuteni ndoo ya maji mulete, mumwagie pale alipokojoa. Na hapa tunapata hukumu pia kwamba kutaharika kwa ardhi ambayo ina uwezo wa kunywa maji, kunyonya maji, pale inapopata najisi, basi ni kumwagia maji mengi, na yale maji yatazama pamoja na ile najisi. Sasa Mtume akasema, dauhu, mwacheni, msiwe na haraka maswahaba zangu. Kwa mtu ambaye hajaelewa utaratibu wa Uislamu, ni mgeni kwenye Uislamu, sasa mkimpiga atasilimu nani? Kwamba ukikosea dini hii upigwe, wakati ambapo Mungu haandiki kosa kwa mtu ambaye kakosea, kwamba halihesabiwi kwamba ni kosa la kuwa ndo labda limpeleke motoni, kwamba kukosea si dhambi, kukosea siyo dhambi, kwamba kila mwanadamu ana uwezo wa kukosea, hasa pale ambapo hajui. Sasa Mtume akasema, dauhu, mwacheni, wa ariku ala baulihi, na mumwagie juu ya mkojo wake, sajlan min ma'in, doo la maji. Akawapa kazi mpya, haya katafuteni maji mje mumwagie alipokojoa. Au dhanuba min ma'i, au lugha iliyotumika kwa Mtume mwenyewe, dhanuba min ma'in, doo la maji. Hapa Abu Huraira kidogo kawa na shaka juu ya lugha hasa aliyotumia Mtume, kasema sajla min ma'i au kasema dhanuba min ma'i, maana ni moja, maneno ni tofauti. Fa innama, hakika si jambo jingine, buithtum muyassirina, mumepelekwa nyinyi muwe ni wenye kuepesisha mambo. Maksud, mmepelekwa nyinyi kwenye umma huu muwe ni watu wenye kuepesisha mambo. Walam tubaathu muassirina, wala hamjapelekwa nyinyi muwe ni wenye kuwafanyia uzito watu. Hadithi hii ina falsafa kubwa. Kwanza ni upole, wewe kama ni mwalimu dhidi ya mwanafunzi. Alafu ni upole pia kuwa ni mpole kwa wale unaowaongoza, na katika wale unaowaongoza utakapowabaini wanaweza kusababisha athar kwa kumpiga mtu ambaye ni mgeni katika dini, basi wewe kama ni kiongozi haraka sana uweze kulikemea hilo na usilifumbie macho. Hata kama pengine mathalani ni kiongozi wa nchi, kawaona wale askari wake wanawanyanyasa watu, wanawaonea watu, basi ni haki yake kuwakataza juu ya hilo, ili watu wawe na imani nzuri ya kumwamini yeye kama ni kiongozi tena aliye bora, lakini pia kulinda heshima za watu, kwa sababu mtu ana uwezo wa kukosea akiwa mkubwa au akiwa mdogo, na kwa lile ambalo halijui anakuwa ni mjinga juu ya hilo. Sasa ni kama huyu mtu mzima anakojoa ndani ya msikiti mbele za watu kwenye kipembe cha msikiti, keshazoea huko kwao majiweni, anaweza kukojoa hata mbele za watu chini ya jiwe. Kwa hiyo ule msikiti kaona ndo kama ni majabali tu yale, kakaa huko akakojoa, hana kustanji hana nini, alafu anakuja kukaa na Mtume. Na lau maswahaba wangelimpiga angelikwenda mbio yule, kwa hiyo ule mkojo ungelipata sehemu nyingi kiasi ambacho wangelishindwa kujua hata hiyo najisi imeangukia wapi, na ingelikuwa ni fitina kubwa.
Kwamba dini ya Muhammadi siyo dini, ukikosea unapigwa. Na swali kama hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikemea mara nyingi kwa maswahaba zake dhidi ya mtu ambaye hajaujua Uislamu, alafu wasimfanyie upole na pengine kuona ni bora wamdhuru. Mfano rasmi ni kwenye mtu yule ambaye alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, idhilli bizina, niruhusi mimi nizini, nipate hii nafasi ya kipekee, mimi niwe ni mzinifu tu. Masahaba wakaja juu, wengine wakaomba ruhusa, hatumuui mtu kama huyu, anasema nini, anataka nini mbele ya Mtume? Mtume aende kinyume na Qur'ani, ampe nafasi ya kipekee awe ni mzinifu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sogea, hebu sogea. Akamweka kitako. Yule kijana akasogea chini ya Mtume akakaa kitako. Mtume akamuuliza maswali kadha, unalipenda hili la zina afanyiwe mama yako? Asipendi. Wallahi sipendi. Je, afanyiwe dada yako? Unalipenda? Silipendi. Je, afanyiwe ndugu yako? Unalipenda hili? Silipendi. Afanyiwe mama yako mdogo? Unalipenda hili? Asilipendi. Na watu hawapendi kama hili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa masuala na majibu akamwombea dua kwa kuweka mkono wake kwenye kifua kwamba Mungu amtaharishe moyo wake au hifadhi uchi wake. Ni sahaba wake, lakini kama hayupo Mtume sijui kama asingeliuawa, kwa sababu swali alilolitaka aruhusiwe ni kubwa. Kwa hiyo na sisi Waislamu ni mahali petu kuwa wapole na kuwastahimilia wale wasiojua na kuona kwamba ujinga hauna rangi na ujinga ni nguo. Ujinga hauna rangi, kwamba labda akiwa na rangi hii ndiyo mjinga, akiwa na rangi hii siyo mjinga. Hauna rangi, ni nguo anaweza kuvaa mtu yoyote tu. Anaweza kuvaa kitu ujinga mtu aliyekuwa ni mkubwa, na anaweza akavaa nguo ya ujinga mtu aliyekuwa ni mdogo. Rawahu al-Bukhari, wamepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hadithi hiyo inatuzungumzia juu ya suali zima la kuwa wapole kwa wale tunaowasimamia, sawa wewe ukawa ni mwalimu dhidi ya wanafunzi au ukawa wewe ni kiongozi dhidi ya raia zako. Unatakikana uwe na hikima, uwe na busara, uwe na upole kwa kuwastahimilia wale unaowaongoza, hasa pale wanapokuwa wamesilimu muda wa karibu, kama ni kwa upande wa dini, ili uwe uongozi wako ni wenye mvuto na walimu wako ima ushekhe wako uwe ni wenye mvuto na kupendezeshwa na tabia ile na watu wengine ambao pengine hawajaukubali Uislamu. Na kupitia tabia kama hizi ndiyo watu wengi wakavutika na kuukubali Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole na ni kiigizo bora kwetu. Kwa hiyo ni wajibu kukiigiza kiigizo hicho. Hadithi ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambapo amesema bala arabiyun, amekojoa mwarabu mmoja wa shamba, fil masjidi, ndani ya msikiti wa Mtume. Faqama nnasu, wakasimama watu. Faqama nnasu ilaihi, watu wakamsimamia. Liyakau fihi, ili wampige. Masahaba wa Mtume walisimama ili wampige yule mtu. Anafanya kitu gani mbele ya Mtume? Katumwa, kakusudia nini kuja kufanya vile? Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dauhu, mwacheni. Akakemea tendo lile ambalo wanataka kulifanya maswahaba zake, ambalo litaleta fitina kubwa. Dauhu, mwacheni, mwacheni amalize kukojoa. Mtu hajui mnataka kumpiga.
Ni mgeni katika Uislamu, mnataka kumpiga ionekane dini hii ni dini ya ngumi, ya mikwaju, dini gani? Wa ariku ala baulihi, na mumwagie juu ya mkojo wake, sajlan min ma'in, ndoo la maji. Akaambia sasa katafuteni ndoo ya maji muje mumwagie pale alipokojoa, wakati ambapo mkojo haukuenea sehemu nyingine, kwa sababu yule kijana alipata priority maalum akojoe. Umefahamia ne? Alimsikia Mtume anasema mwacheni, kwa hiyo akakojoa vizuri mwenyewe, kishapata mtetezi, hana wasiwasi. Wa ariku, na mumagie, ala baulihi, juu ya mkojo wake, sajlan min ma'in, dola maji, au dhanuba min ma'in, au lugha iliyotumika kutoka kwa Mtume mwenyewe ni dhanuba min ma'i, dola maji. Fa innama, hakika si jambo jingine, buithtum muyassirina, mumepelekwa nyinyi muwe ni wenye kuepesisha mambo kwa wale wageni wenu watakaokuwa wameingia kwenye Uislamu, mfanye pesi. Sio mtu kakosea unakuwa mkali, sio mtu kakosea kwa kuwa una uwezo wa kumpiga kibao unampiga kibao, na uwezo wa kumpiga mikwaju unampiga mikwaju. Huu si utu, sio utu kabisa, wala sio Uislamu, bali ni unyama, kwamba mwenzako kakosea halafu unamhukumu kimakosa kwamba labda kama kukosea ni dhambi, unampiga mikwaju, unampiga mateke. Huu sio utu wala sio Uislamu, bali mtu ni kumuuliza kwa nini umefanya hivi, amefanya hivi kwa hivi, basi hivi haifai kufanya, unamuonya, unamfahamisha, kama tutakapokuja kuona kwenye hadithi hiyo itakayofuatia. Haitakikani kwamba watu wafanye kama wanavyofanya baadhi ya vituo vya jeshi, kwamba kituo cha jeshi ukikosea umekata njia, ndio umekosea njia, basi utakwenda kukiona njia zote hukuziona, kwa nini ukapita hii? Mimi sijui, ni mgeni, hilo halifahamiki, utateswa mpaka utakurubia kufa. Sasa Mtume hakuwa na tabia hizi, kwa sababu si tabia za utu, tena mtu aliye muungwana mwenye akili. Bali wewe kama ni Muislamu, mwenzako anapokosea kafanya jambo silo, hata kama mbele za watu, basi hutakiwi kumkemea, kwa sababu pengine ni mgeni wa Uislamu, sio mgeni, lile hajalijua, kaona ni jambo zuri tu kulifanya. Kwa hiyo unamfahamisha kwa upole, na kwa sababu ya kutumia upole huo, ima busara hiyo, basi utakuwa umejenga wala hujabomoa. Kwa hiyo Mtume akasema, fa innama, hakika sehemu nyingine, buithtum muyassirina, mumepelekwa nyinyi mweni wenye kuepesisha mambo kwa wengine, wala mtubathu muassirina, wala hamjapelekwa mukawa kwenye umma huu alafu ikawa ni wenye kuwafanyia uzito watu juu ya hii dini, kwamba ukikosea unakula mikwaju, ukikosea unakula vibao. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyotakikana tuishi dhidi ya wale walio chini yetu ambao watakuwa wamefanya mambo kwa kukosea, kwa ujinga, ili tuwavute wengine kwenye Uislamu kupitia akhlaq njema. Tumefahamiana eh? Hadithi hiyo kaipokea Imamu al-Bukhari, ambapo tutaweka hapo inshallah, tutakuja kuona namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole kwa yule sahaba ambaye amezungumza akiwa ndani ya swala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.